Yetu ya leo sehemu tano, usije ukakikosa, asije akakukosa Mola wako. Nimetaja sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kutoka asubuhi kwenda katika shughuli zetu za kutafuta maisha, kwa sababu hapo kuna dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuombea umma huu. Lakini sehemu ya pili kutoka msikitini, kutoka nyumbani kuja msikitini mapema, ukakaa msikitini ukawa unasubiria. Na dua nyingine imekuja pale ambapo mtu ameshamaliza kuswali afanya azkari zake, pale napo malaika wanakuombea dua kemkem. Na maeneo mengine matatu yaliyobakia ni haya yafuatayo: halaqatul ilmi, kwenye vikazi vya elimu, wa halaqatu dhikri, na kwenye halaka za kuwa anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa ilikuwa kwenye muhadhara, sawa ilikuwa sehemu ambayo panasomwa Qur'ani na kadhalika na kadhalika. Lakini wa fi turuqati, na katika njia, yani wakati unatoka nyumbani kwako unaenda maeneo yote, jitahidi sana kuwa wewe unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi ya Abi Hurairah iliyokuwa katika Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari na maeneo mengine. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi: inna lillahi ta'ala malaika, Allah mtukufu ana malaika special maalum. Kazi yao hawa amewapa yatufuna fi turqi, wao kazi yao kuwa wanazunguka katika mitaa na njia. Watafuta nini malaika hawa? Yaltamisuna ahla dhikri, wao wanatafuta kina nani ambao wanatembea barabarani wa kuwa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal anta minhum, je, wewe ndugu yangu unanisikiliza sasa hivi, na wewe ni katika hao? Kam marra tamshi ila tariq wa tadhkuru rabbak, kam marra, mara ngapi ngapi unapita njiani huku unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Muadhamuna, wengi katika sisi tukipita majiani, maasafi shadid, tuangalia vitu vya haramu na wala hatuzipi njia haki zake. Kheri hizi hatuwezi kuzipata. Inna lillahi ta'ala malaika, Allah mtukufu yuna malaika maalumu, yatufuna fi turqi, wanatembea kwenye mitaa, yaltamisuna ala dhikri, wanatafuta watu wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha wajadu qauman, malaika hao wakiwakuta watu yadhkuruna Allah azza wa jalla, ambao wanamtaja Allah mtukufu, tanadau, huitana, wanasemaje? Halumu ila hajatikum, haya njoeni kwenye ile haja yenu, kwenye kile mnachokitafuta. Fahufunahum biajnihatihim, hawa malaika wanakuja kwa wale ambao wamekaa sehemu wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fahufunahum biajnihatihim, wanawagubika na mbawa zao. Fahufunahum biajnihatihim ila samai dunia, wanazunguka wale watu ambao wako pale wamekaa wanamtaja Mwenyezi Mungu. Kam marra, mara ngapi ngapi wewe umekaa kwenye vikao vya kheri kama hivyo? Entatafiru, unakimbia, unaona unapoteza muda, wajiona uko bize, wajiona utakuwa maskini kwa kutumia dakika 10 15. Ayuha al-ahiba, qal fasalhum rabbuhum, Mola wao atawauliza hawa malaika kuhusiana na hawa waliowakuta wamekaa kwenye eneo hili. Anawauliza wa huwa a'lamu bihim, pamoja Allah anawauliza malaika wanafanya nini hao, na yeye anajua zaidi. Ma yakulu ibadi, haya mmewakuta waja wangu wanasema nini, wanafanya nini waja wangu? Qal yaqulun, malaika watajibu, yusabbihunak wa yukabbirunak wa yahmadunak wa yumajidunak. Ya Rabbi, tumewakuta waja wako hawa wanakusabihi wewe, wanakutukuza wewe, wanakusifu wewe na wanakutukuza wewe ya Rabbi. Allah atawauliza malaika, hal raauni, au walokaa vibunge hivyo wananitajamie, hal raauni, wamepatapo kuniona? Labda inawezekana wamepatapo kuniona tayari wakawa na shauku. Hao hal raauni, je, wamepatapo kuniona hao? Fayaquluna, malaika atasema la wallah, hapana ya Rabbi.
La wallah, hapana, ma raauka, hawajapatapo kukuona. Fayaqulu, Allah atasema, kaifa law rauni, kaifa law rauni, hivyo hawajaniona ndio hivyo. Je, ingetokea wameniona, hiyo shauku yao na hamu yao ya kumtaja, kuendelea kumtaja ingalikuwaje? Qal, malaika watasema, lau raauka, lau wangekuona ya Allah subhanahu wa ta'ala, kanu ashadda laka ibada, wangekuwa na ibada za hali ya juu, wangekuambia zaidi ya Rabbi. Wa ashadda laka tamjidan, wangekutukuza sana. Wa aktharu laka tasbihan, wangekusabihi sana. Fayaqul, Allah atasema kuambia malaika makuuliza, famadha yasaluna, haya wanataka nini basi hao wamekaa hapo? Famadha yasalun, wanataka nini? Malaika watasema yasalunaka aljanna, wanakuomba pepo. Qala, atasema fahal raauha, na je hiyo pepo wanaoitaka hawa waja wangu wamepatapo kuiona? Hal raauha, je wamepatapo kuiona? Malaika watasema la wallah, hapana ya Rabbi, ma raauha, hawajapatapo kuiona hiyo pepo. Fakaifa lau raauha, na vipi basi lau wangeiona hiyo pepo ambayo wanaiomba kwa shauku kubwa? Lau annahum raauha, lau kama wao wangeliona hiyo pepo, kanu ashadda alaiha hirsan, wangelikuwa wanapupa sana juu ya kutafuta, juu ya kuitafuta, juu ya kuiomba hiyo pepo. Wa ashaddu laha talaban, wangetafuta kwa nguvu zaidi. Wa a'dhamu fiha raghba, na wangekuwa na shauku kubwa ya kutaka hiyo pepo. Allah atauliza malaika, haya kama hivyo ndo wanaomba pepo tabani, famadha yataawadhun, wanaomba kukingwa na kitu gani hao? Malaika watajibu, yataawadhuna minan nar, wanajikinga kwako, wanakuomba wewe, wanajikinga kwako ya Rabbi na adhabu ya moto. Allah atasema kuwauliza malaika, kaifa wa hal raauha, je huo moto wamepata kuiona? Wamepata kuuona huo moto kiasi kwamba wanaogopa kiasi hicho? La wallahi ma raauha, hawajauona huo moto. Kaifa lau raauha, na vipi lau wangeuona huo moto? Lau raauha kanu ashadda minha firaran, lau wangeuona huo moto wangefanya kila jitihada za kujikinga na kukimbia huo moto. Jamani, ndugu zangu watukufu wa Islam, ayuha naimun, enyi mnaolala, ayuha naimun, enyi walalaji msikitini siku ya Ijumaa, istaiqidhu, amkeni, wasma'u ma yaqulu rabbuna jalla jalalu, nasikilizeni kwa umakini yale anayosema Allah mtukufu. Ayuha alahibba, moto hatujauona, lakini mfanowe tumeuona. Hakuna yoyote miongoni mwetu ambaye anasema mie moto siujui. Wavuta sigara wanaojua vyema, wapishi kina mama usiulize, wavuta bange ndo kabisa, wapishi wa chipsi wanajua vizuri, watu wa wedding wa kuchomea ndo kabisa, watu wa gesi usiombe, watu wa TANESCO ndo kabisa, wanaojua vizuri moto. Lakini pamoja na kuujua huku kweli, wanajikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya yale ambayo yatawaepusha na adhabu ya moto huo. Allahu a'lamu bihi. Ayuha al-ahibba, law ra'awha kanu ashadda minha firaran, law wangeuona huo moto wangeukimbia kwa mbali sana. Wa ashaddu laha makhafatan, na wangeliuogopa sana. Qal, Allah atasema kuambia malaika, fa ushhidukum, ndio sehemu ya ushahidi. Fa ushhidukum, basi ninyi malaika mnafanya ninyi kuwa ni mashahidi. Inni qad ghafartu lahum, mimi nimewasamehe hao waliokuwa katika kikazi hicho. Sasa kama hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu waliokaa kwenye kikao sawa wasoma Qur'ani, wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapo katika harakati na kadhalika na kadhalika, kwa kuwepo kwao pale tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anawaambia malaika, inni ushhidukum, mimi ninakufanyeni nyinyi Kuwa mashahidi, anni qad ghafartu lahum, mimi nimewasamehe. Ala tuhibuna yaghfira Allahu bikum, hivi ninyi kweli Waislamu wa kweli hamtaki kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Fakaifa la, na vipi tusitake sie kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Malaika atasema, yakulu malakun, malaika mmoja atasema, minal malaika, atasemaje? Fihim fulanun laysa minhum, kuna fulani naye yupo katika kikazi hicho, lakini yeye hajakuja kwa ajili ya jambo hilo, kaja na mambo yake tu, kaja na mambo yake, tunamsubiri tajiri yake akamkope, wala hakuja kwa ikhlasi. Allah subhanahu wa ta'ala atasema maneno mazito. Malaika huyo atasema fihim fulanu laysa minhum innama jaa lihajatin, amekuja yeye kwa shida fulani tu, anamsubiri imamu pale, akimaliza, bwana imamu, naomba bana ukaniozeshe, ndio shida yake hiyo tu, au amwandikie barua and so on. Na huyu naye pia je? Qal, Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuambia humul julasa la yashqa bihim jalisu, kwenye vikazi vyao hivyo hawezi kuwepo mwovu. Yaani huyu hata kama amekuja na jambo lake, na yeye anapata baraka hiyo ya kufutiwa madhambi yake. Ndugu zangu, napenda nimalizie hotuba yangu hapa kwa hadithi ifuatayo, na kabla hadithi ifuatayo niwakumbushe kusoma harakati kuna aina kuu tofauti. Watu wanakataa kukaa darasani akizania yeye kwamba hajui alifu wala ya. Kaa darasani. Kusoma sio lazima una kitabu, bali kusikia peke yake nako ni kusoma. Sasa tumia dakika 10, 15, 45 za darasa, utapata kheri hizi ambazo tunazozisoma. Wa anhu aiwan Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu hivi, la yaqudu qaumun, hawatakaa watu, hawatakaa watu, yadhkuruna Allah, wakawa wanamtaja Mwenyezi Mungu, illa hafatuhumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa nazalat alayhimus sakina wa dhakarahumullahu fi man indahu. Hawa watu waliokuwa katika kikazi hichi, kheri hizi wanapata, wanagubikwa na malaika, wanapata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na hayo wanatajwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna Juma, Bakari, Fatuma, Aisha wako pale, Allah anawasamehe madhambi yake. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tujitahidi tusikosekaniwe kwenye vikazi vya kheri hivi, ijapokuwa ndio tuna mishemishe, tuna harakati nyingi, tuna mambo mengi kwa siku mzima, lakini tuwe tunatenga japo kwa wiki siku mbili siku tatu kwa ajili ya kukaa kwenye vikazi vya kheri, ili mradi Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu.